Ni kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki ikiwa huko Kiangala Kyela, mkabala na Lukwego na Ipinda, wakiwa toka kuzindua nyumba ya mtu, lakini pia namna ya kuwatia moyo watu waliokata tamaa na kuanzisha parishi mpya.
Akitegemea kuona matunda, akitegemea kuona faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hasa tunapoingia mwezi huu wa 12, wengine watapanda mipunga wakitegemea mwakani mwezi fulani wavune. Kwa mbegu inaleta matumaini, inaleta faida mbele yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufungue kitabu Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ile ya 13, ni ule mstari wa kwanza pale hata wa 9. Mathayo 13 mstari wa kwanza mpaka wa 9, nitasoma kwa msaada wa Mungu. Neno la Mungu inasema, siku ile Yesu akatoka nyumbani akaketi kando ya bahari, wakamkusanyikia mkutano mengi, hata akapanda chombo akaketi, na ule mkutano wote wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaangukia penye miamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina. Na jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikaisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60, moja 30. Wenye masikio na asikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako una masikio usikie neno. Amina. Na nitasoma tena kutoka mstari mmoja pale, Kutoka sura ile ya 3 mstari ule wa 10. Kutoka sura ya 3 mstari ule wa 10, maneno ya Mungu anasema, haya basi nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika maneno tuliyosoma kwenye sura hili ya 3 Kutoka, utaona Mungu alipomtokea Musa kwenye kile kijiti, tunaposema kupanda mbegu iliyo njema, alipomtokea lengo kubwa ilikuwa ni kwamba Musa apandike.